Ya pili. Mradi wa kilimo unaofadhiliwa na Benki ya Dunia maarufu Agripreneur unatarajiwa kuanzishwa katika kaunti 46 hapa nchini. Mradi huu ni sehemu ya miradi mitatu inayofadhiliwa na Benki ya Dunia yenye jumla ya ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 478, ambao ni pamoja na uendelezaji wa msururu wa thamani ya kilimo wa taifa, mpango wa kukabiliana na nzige wa dharura na vilevile miradi ya kustahamili mifumo ya chakula. Akizungumza kwenye warsha ya uhamasishaji na magavana jijini Nairobi, waziri wa kilimo Mithika Linturi alisema mtindo huo umeundwa ili kuhakikisha kwamba hakuna mwanajamii anayeachwa nyuma.
The World Bank with the national and county governments is commendable and is making the sector more productive and resilient. This collaboration enabled the rollout of the National Farmer Registration exercise, which brought 6.4 million geo-tagged farmers to the big data platform. This initiative will promote data-driven decision-making processes and proper targeting of sector interventions. I encourage you to take advantage of this rich data platform to link up with business providers for productive engagement with farmers. This will enrich the delivery of advisory services and strengthen linkages to input and produce markets as well as financial services.
Initiative. We're looking at the current challenges of the farmers and also looking at the challenges of reaching for the service providers to reach the farmers. We came out with this initiative called Agripreneurs. Agripreneurs are these young people from within the wards who we select based on their enterprising nature, and we put them through a structured incubation program, and we call it Leadership Academy. So we pick up their leadership skills, we help nurture their leadership skills, we equip them with a portable digital kit where we have all the good practices of agronomy.
Na wakazi wa kijiji cha Habura, kaunti